Spika wa Bunge la Siaya George Okode ameitaka serikali ya Gavana James Orengo kuhakikisha kuwa fedha za ada za wafanyikazi wa kaunti zinalipwa bila kuchelewa kipindi ambacho ukaguzi wa akaunti za fedha za kaunti hiyo inaendelea. Awali Orengo alitangaza kusitishwa malipo yote ya awali hadi ukaguzi utakapokamilika. Hata hivyo, wameelezea kuwa malipo ya ada kama vile mchango wa malipo ya uzeeni, ya bima ya afya ya wafanyikazi haitaathiriwa kwa vyovyote vile na agizo la awali.
Who should benefit from pension? LAP Fund, for example, the moment we over delay payment or remittances of LAP Fund, then the rules are that they will accrue penalties and fines. The end result is that we will be protecting public funds at the same time giving birth to more expenses. So we'll have to categorize that which we pend, that which we have to deal with urgently.
Paid statutory deductions for July, August, and I think September. In fact, we've even paid some for prior year. We've paid statutory PAYE, we paid NSSF, we paid LAP Fund, and Waziri Ombogo is here. He's sitting next to you, so you can have a brief chat at it. Governor is very particular about statutory deductions and that they must be paid because money is released gross.